Wachimbaji hao wamechukua hatua kwa kuanza uchimbaji wa wazi ambao utanusuru maisha yao, huku wakiomba serikali wasaidie kuwapatia mikopo ya vifaa vya uchimbaji kutokana na mitambo yake kuwa na gharama kubwa.
Uchimbaji unaoendelea kwa sasa tunatumia mashine, na hii mashine tumeileta kwa sababu moja tu, kwamba baada ya ajali iliyotokea wiki iliyoisha ile, walikuja maafisa wa madini wakatuelekeza na eneo hili likawa limesimamishwa kwa maana ya kwamba maduara yameisha, lakini walituruhusu kuleta mashine kama iwapo tutaweza kutengeneza uchimbaji ulio wazi.
Tumeamua kubadilisha kutoka kwenye uchimbaji wa kutumia vifaa vidogo vidogo kama moko, tunatumia mashine aina ya excavator, njia ambayo ni salama kabisa. Kwa hiyo tunatekeleza kwa vitendo maelekezo ya kiusalama. Tunawakaribisha sana wachimbaji wote wenye nia ya kuungana na sisi kwenye uchimbaji mdogo mdogo kwenye leseni zetu, tunawakaribisha sana.
Pia wameendelea kuiomba serikali iweze kuwasogezea huduma ya umeme na maji ili ipunguze gharama za uendeshaji mitambo ya kuchakata mawe yanayosadikika kuwa na dhahabu.
Kwa maana ya kupata umeme kwa ajili ya kusukuma pampu zinazovuta maji toka chini, na pia uweze kupata umeme kwa ajili ya kutusaidia kusukuma yale makarasha yanayosaga ile miamba tuweze kuchenjua kwa gharama nafuu. Maana ukizingatia sasa hivi kwa siku karasha moja hii ndogo ambayo una uwezo kuchenjua tani 2 kwa siku ina uwezo wa kutumia shilingi 100,000. Kwa hiyo kwa idadi ya makarasha ambayo tulionayo na yale tunatarajia kuwa nao ni zaidi ya milioni 2, milioni 3 kwa siku inatumika katika kununua dizeli kwa ajili ya uchenjuaji hapa. Kwa hivyo tunatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo tungeweza kupata umeme katika eneo hili, tutapunguza gharama za uendeshaji, kwa hiyo tutapata faida nzuri zaidi, maanake na watu wetu pia nao watapata nafuu zaidi katika uchenjuaji wa material yao.
Hii hela tunayotoa ushuru, tunaomba ituboreshe, ituletee umeme, ituletee maji, tupate mazingira safi ya kujikimu katika maisha yetu.
Sanjari na hayo, wachimbaji hao wameahidi kuongeza ulinzi na kudhibiti watu wanaotorosha dhahabu na kukwepa kulipa kodi za serikali.
Kwamba tunashirikiana na jeshi la polisi kudhibiti wale wanunuzi wanaonunua bila utaratibu, bila leseni za ununuzi. Tunawakamata, wanapokamata tunawapeleka kwenye vyombo vya dola kwa ajili ya kushughulikiwa kisheria.
Kutoka hapa machimbo ya Nyamatagata mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.